Kwa jina ni Modesti John Rite, ni mkazi wa Tabora, maeneo ya Kanyenye au niseme kata ya Kanyenye kwa sasa hivi. Mimi kimsingi sioni ubaya wowote ule kwa watu wawili kuungana au nchi mbili kuungana. Kwa sababu mtu ambaye anapenda ubinafsi huyo afanyi vizuri, isipokuwa wale ambao wanaopenda kuungana pamoja, wale hata njia yao au matokeo yao watafika mahali pazuri. Na sisi kama nchi kuungana na Zanzibar, hata kama tungeungana na nchi nyingine pia ingekuwa vizuri sana. Na muungano tulionao sasa hivi ni baina ya Tanganyika na Zanzibar, na huu muungano umedumu kwa kweli kwa muda wa miaka mingi, lakini sasa kwa hali jinsi ilivyo, tunaona kwamba katika muungano wetu kuna kasoro, na kasoro hii ni ile ambayo mmoja wapo yeye ana haki ya utaifa wake, lakini na mwingine hana haki ya utaifa wake. Ni kama vile utaifa wake umeuzwa, na hii inaonyesha wazi ya kwamba nchi ambayo iliyouzwa utaifa wake ni Tanganyika. Badala ya kuitwa Tanganyika inaitwa Tanzania bara. Wakati huo huo wenzetu tulioungana nao wao wanaitwa Zanzibar. Lakini tunaposema Tanzania bara, upande wa pili lazima uitwe Tanzania visiwani. Lakini sasa haiko hivyo. Hata mimi kuna wakati fulani nilihoji ya kwamba kwa nini wewe kiongozi unasema Tanzania bara, badala ya kusema Tanzania visiwani ukang'ata ulimi ukasema Zanzibar. Hii inaonyesha kwamba huyu Mzanzibari hakutaka auwe utaifa wake, alitaka abaki na utaifa wake. Ndio maana Mzanzibari yoyote mpaka sasa hivi hataki kuacha jina la nchi yake Zanzibar. Hata kama ninataka kusema hivi kwamba mimi ni mzee sasa hivi wa miaka, nimekasoro tu miaka 2 kufika 80. Na mambo ya nchi hii mimi ninayajua kuanzia Nyerere mpaka leo. Tazama hii nani ya nani ya nini TLS, Tanganyika Law Society, hawajaweza kuacha matumizi ya Tanganyika. Wanasema Tanganyika Law Society kwa sababu wanajua kabisa kwamba hivi identity ya nchi hii ni Tanganyika na sio Tanzania. Tanzania ni muungano wa nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar. Na ndio maana kwa sababu wale TLS wanajua kabisa sheria za nchi hii, hawawezi kusema, kwa sababu hata tunaposherehekea siku ya uhuru hatusemi kwamba tunasherehekea uhuru wa Tanzania, badala yake tunasema tunasherehekea uhuru wa Tanganyika. Tanganyika ipi? Tanganyika iliyopata uhuru mwaka 1961, na Tanzania haijawahi kupata uhuru. Tanzania ni muungano baina ya nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar. Ndio maana wakati wa kusherehekea uhuru hatusemi kwamba tunasherehekea uhuru wa Tanzania, kwa sababu Tanzania haijapata uhuru. Tanzania haikupata uhuru. Kwa hiyo mimi mara nyingi sana huwa ninakutana na Wazanzibari wanatushangaa, ili nasema wazi mwandishi kabisa kwamba wenzetu wa Zanzibar wanajielewa, alafu sisi wanatushangaa.
Kwamba sisi tunajiita Watanzania wakati wao wanajiita Wazanzibari. Sasa mimi kitendo kama hicho huwa kinanifedhehesha sana, kinanishangaza kwa kweli. Sasa ni kama vile wenzetu wanajitambua, sisi Watanganyika hatujitambui. Ni rahisi sana hata kwenye tunapokwenda labda kuwakilisha jambo fulani kimataifa, tunapokwenda na wa Zanzibar na sisi wa Tanganyika, mtu wa Tanganyika anajitambulisha kama mimi ni Mtanzania. Mwenzetu Mzanzibari yeye hasemi kwamba ni Mtanzania visiwani, yeye anajitambulisha kwamba mimi ni Mzanzibari. Kwa hiyo hawa jamaa wenzetu sisi hawapendi kabisa kutamka neno hili la Tanzania, wanatamka Zanzibar. Na hata kwenye katiba yao kuna kifungu kinachosema kwamba hivi, wewe Mzanzibari, yani kwenye katiba yao kabisa, wewe Mzanzibari, mahali popote pale unapokuwa, labda kama kuna fursa fulani ambayo umeipata, jitambue kama Mzanzibari, na fursa hiyo utakayoipata uhakikishe kwamba unaipata kama Mzanzibari. Na maana yake ni kwamba hivi, chochote utakachokipata kipeleke Zanzibar, ukaijenge Zanzibar. Ndio maana yao hasa kabisa Wazanzibari, Sio Tanzania.
Sio Tanzania. Imekuwa ikifahamika hivyo kwa muda kadhaa. Utakuta Tanzania bara, mwingine anasema kutoka visiwani Zanzibar. Pengine hili linapaswa kuchukuliwa kwa msisitizo gani?
Mimi nataka kujibu kusema hivi kwamba kiongozi yoyote anapotumia neno la Tanzania bara, lakini akiwa na maana kwamba anazungumzia swala la nchi mbili ya Tanganyika na Zanzibar, akitumia neno la Tanzania bara, basi na hapo hapo aseme Tanzania visiwani. Lakini akisema Tanzania bara alafu hapo hapo tena aseme Zanzibar, ina maana kwamba hapo anakosea. Anakosea kwa sababu tayari ameshatumia matumizi ya Tanzania. Kama akisema kwamba Tanzania bara, basi aseme na Tanzania visiwani, la sivyo aseme Tanganyika na Zanzibar. Hapo ndipo inapoleta nini maana kamili.
Kwa hiyo kuna kila sababu ya kubadilisha hata mitaala kuna wanafunzi wanasoma. Kwa hiyo hii pengine inapaswa kutiliwa mkazo hata mashuleni, ili hata watoto wanaozaliwa na wakua wakuwe wanafahamu, kwa sababu wanafahamu ni muungano, ni kweli kwamba Tanganyika na Zanzibar, lakini kadri ya muda unapokwenda wanasikia Tanzania bara na Zanzibar. Hii pia inapaswa kutiliwa mkazo hata huko pia.
Ni sawa, ni sawa. Nina mambo mengi sana ya kuzungumza kuhusu na mapungufu ya muungano wetu, kwa sababu tangu mwaka wa 1964 mimi nilikuwepo na ninajua jinsi tulivyoungana na kasoro zake mimi nazifahamu. Kwa hiyo ni vizuri hata kwenye mitaala ya shule yetu, ya shule zetu, watoto wakajua ya kwamba matumizi ya jina la Tanzania ni muungano baina ya nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar. Wawe wanafahamu hivyo kwamba unapotumia neno Tanzania, ajue wazi ya kwamba neno la Tanzania linawakilisha muungano wa nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar. La sivyo, kama wana niseme nini? Kama wana maana ya kwamba wanataka kuzungumza habari ya nchi moja moja, kama ni Tanganyika, basi waambiwe kwamba ninyi ni Watanganyika. Kama wanataka kuzungumza habari ya muungano wa nchi mbili, waambiwe kwamba ninyi ni Watanzania. Basi na kama ni Watanzania, Wajue kwamba neno la Tanzania lilikuja kwa muungano wa nchi mbili, kwamba wananchi wanyambulishiwe kwamba unaposema Tanganyika iwe kwamba unaposema Tanganyika ndio nchi gani? Ndio nchi ambayo ni nchi yako mama. Ila unapotumia Tanzania ina maana ya kwamba ni muungano wa nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar.
Kwa hiyo unavyosema Tanzania bara useme na Tanzania Hapo unaona kwa
Tanzania visiwani. Kama sivyo basi useme Tanganyika au Zanzibar. Yaani kama utasema Tanzania visiwani, Tanzania bara, basi useme na Tanzania visiwani. Kama hautasema Zanzibar, kama hautasema Tanzania visiwani, basi na huku useme Tanganyika.
Yaani huku ukisema Zanzibar, huku usema Tanganyika.
Hapo ndio inaleta maana.
Inaleta maana. Kila mtu ambaye anaelewa kwamba Tanzania ilizaliwa kutoka kwenye hizi nchi mbili anapaswa kuwa mwalimu ama mkufunzi wa mwenzie kuhakikisha hatupotezi
Identity, sawa. Mimi ninataka tu kusisitiza kuhusu na swali lako hilo kwamba sisi Watanganyika tujitambue kwamba sisi ni Watanganyika kama vile ambavyo Wazanzibari nao wanataka utambulisho wao kama Wazanzibari, hata kama wakienda nje wanajitambulisha kama Wazanzibari. Na sisi pia Watanganyika tukienda nje, kama mwenzetu atasema yeye ni Mzanzibari, na sisi tuseme na sisi ni Watanganyika, kwa sababu hata kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa kuna nchi mbili, kuna Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo sisi Watanganyika tujitambue kwamba sisi ni Watanganyika kama vile wenzetu wanavyojitambua kama Wazanzibari.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotion wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.